Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribisheni tena kwa mfululizo wa tafakari zetu za neno la Mungu. Tafakari hii inalenga Jumapili ya pili ya Majilio. Tumo kwenye kipindi cha Majilio ambacho tunaalikwa kujiandaa kwanza kabisa kwa ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini vile vile kufanya maandalizi mazuri ya kiroho, toba, kutenda matendo mema. Na tunapojiandaa kwa ujio huu wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao hatujui ni lini, lakini Krismasi tunaadhimisha ule ujio wa kwanza ambao umeisha tokea, ambao Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa, watu wakala wakanywa naye, akakuwa akahubiri neno la Mungu, baadaye akafa na kufufuka na kurudi kwa Baba. Sasa Krismasi hiyo ambayo ni ujio wa kwanza, vile tutakuwa tunafanya kumbukumbu hiyo, sherehe kubwa, tukumbuka chanzo cha kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao sasa ndio ilipelekea wokovu wetu. Sasa Dominika hii ya pili ya Majilio, tuanze kabisa na somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Nabii Baruku. Labda utangulizi kidogo. Katika mila nyingi, lakini baki kwa mfano katika mila nyingi za Kiafrika ambazo nazijua kabisa na utakubaliana nami, msiba ukitokea katika familia huwa unaleta majonzi, watu kusikitika, na ni kwa sababu wameondokewa na mpendwa wao. Hakuna mahali popote pale ndani ya familia ambapo msiba unaweza ukatokea halafu watu wakafurahi. Kama wakifanya hivyo, basi kutakuwa na kitu ambacho hakiko sawa. Sasa mila kwa mfano za Wayahudi wakati ule, wakati wa Agano la Kale, hata baadaye, hazikutofautiana sana na mila zetu wa Afrika. Kwa mfano kwa wao pia hao Wayahudi, kwa mfano walipopatwa na msiba, ulikuta kwa mfano akina mama wanajifunga nguo ambazo zinaashiria kwamba hapa kweli kuna msiba, na mara nyingi walijifunika vichwa vyao, walibaki kwa masikitiko, pengine hawakupika hata chakula, ibidi wengine wawasaidie. Kwa hiyo ilikuwa ni majonzi ya namna hiyo. Sasa Wayahudi au Waisraeli walipopelekwa utumwani kule Babiloni, maisha yalikuwa magumu. Na katika somo ile ambalo inatoka katika kitabu cha Baruch sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 9, sasa Israeli yule aliyepelekwa utumwani analinganishwa na mama ambaye amefiwa na mtoto wake, au mama ambaye amefiwa na mume wake, ambaye yule mama kama tulivyosema ni majonzi, ni masikitiko na amejifunika hivi. Sasa Israeli analinganishwa na hivyo. Kwa sababu gani? Israeli watoto wake ambao ni Waisraeli wenyewe wamepelekwa utumwani, kule ni maisha ya shida na giza, hawaoni mbele, ni masikitiko na majonzi. Sasa Nabii Baruku anatumwa na Mwenyezi Mungu kuwaletea habari njema kwamba zile nguo mlizojifunika, nguo za matanga na huzuni, basi ziondoke, mvae nguo za utukufu, mfurahi kwa sababu Bwana atawakomboa. Ndiyo maana kwa mfano maneno machache nikisoma hapa kuanzia ile sura ya 5 mstari wa kwanza unasema hivi: Ee Yerusalemu, vua nguo za matanga na huzuni, uvae uzuri wa utukufu utokao kwa Mungu milele. Jifunge nguo ya haki itokayo kwa Mungu. Jipige kilemba kichwani cha utukufu wake aliye wa milele. Maana Mungu ataidhihirisha nuru yako duniani mote, na jina lako litaitwa na Mungu daima, amani ya haki na utukufu wa utauwa. Unaona, kwa anawapa matumaini kwamba haya yataisha. Anaendelea kuongea huyu Nabii Baruku: ondoka Yerusalemu, usimame juu, tazama upande wa mashariki uangalie, toka mawio ya jua hata mawio yake, wanao wanakusanyika kwa neno lake yeye aliye mtakatifu, wakifurahi kwa sababu Mungu amewakumbuka. Walikuwa kwenye mateso, watu kama waliofiwa, Sasa angalia mashariki uone, ni watu wa Israeli mlioko utumwani, furahini kwa sababu Mungu amewakumbuka. Alafu anaendelea kusema waliondoka kwako kwa miguu wakikokotwa na adui zao. Maana yake walipokuwa wanapelekwa utumwani waliondoka kwa mguu, wanakokotwa na adui zao kupelekwa mtumani. Lakini sasa Mungu anawarejeza kwako, wameinuliwa juu kwa heshima, kama katika kiti cha enzi. Maana kwa maagizo ya Mungu kila kilima kirefu kitashushwa na milima milele, na mabonde yote yatajazwa, hata nchi iwe sawa, ili Israeli aende salama katika utukufu wa Mungu. Unaona, Mungu anakuwa kama mhandisi, Mungu anakuwa kama mkandarasi, kwamba pale penye milima ishushwe, penye mabonde yasawazishwe, kusudi yule mwana wa Israeli yule anayetoka utumuni arudi katika njia iliyo safi. Unaona? Kwa hiyo sasa Mungu unaona kupitia nabii Baruku anawapa matumaini kuwakomboa kutoka utumwani. Kwa hiyo sasa inabidi wafurahi na kwamba Mungu ataendelea kuwaongoza. Sasa somo hili tunapokuwa katika kipindi cha Majilio linatutafakarisha nini? Unaona hawa watu wa Israeli wako utumwani, Mungu anawaidia kuwaletea mkombozi na kwamba atawakomboa. Hicho kitu kinaweza kikalinganishwa kwetu na sisi ambao tukiwa hapa duniani mara nyingi tunakuwa utumwani. Utumwa unaweza usiwe wa mtu kupelekwa utumwani hivi, kuteswa na kadhalika. Utumwa wetu mara nyingi ni utumwa wa dhambi, ambao na sisi tunapokuwa tumetekwa na dhambi, shetani ametukamata. Tunaposubiri ujio wa Yesu mara ya pili, huyo Yesu ndiye tunayemtegemea atupe ukombozi kamili anapokuja mara ya pili, na hapo tumuone hata Mwenyezi Mungu uso kwa uso. Kwa hiyo sisi ndicho tunachokisubiri hicho, na inabidi tuwe na furaha, tuwe na imani, tuwe watu wa matumaini. Kwa wapendwa, niseme hivi, katika kipindi cha Majilio, hebu tujitafakari katika maisha yako wewe. Kuna milima, kuna mabonde ambayo inakufanya labda pengine usafiri vizuri katika safari ya hija hapa duniani. Hiyo milima na mabonde ni vile vikwazo vinavyotufanya tusimkumbatie Mwenyezi Mungu. Sasa na wewe kipindi cha Majilio, na kimsingi hata baada ya Majilio, inabidi hiyo milima uitoe ndani ya moyo wako katika maisha yako, uachane na utumwa wa dhambi, mabonde yale yafunike, mrudie Mwenyezi Mungu. Kama hapa na pale umemkosea mwenzako, Mungu anakupa furaha ya ukombozi. Kusudi hata Bwana Yesu sasa tunayomsubiri sasa atukute tukiwa katika nyoyo zilizo safi. Sasa wimbo wa katikati ambao ni Zaburi ya 126 ya kwanza mpaka ya 6 ni mzuri sana. Wale Wayahudi tuliokuwa tunaongelea ambao walikuwa utumwani, kweli walikombolewa kikweli kweli na wakarudi nyumbani wamefurahi. Sasa sikiliza ile furaha wanayokuwa nayo katika Zaburi hii ya wimbo wa katikati ya 126 aya ya kwanza mpaka ya 6. Sikiliza inavyoenda vizuri. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Halafu wimbo wa katikati ambao ni mstari wa 3, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Unaona, anasema alipowarejeza akawarudisha nyumbani, yani wanarudi nyumbani ni kama walikuwa wanaota ndoto. Kweli hiki kitu ni kweli tunatoka utumwani, ni kama ndoto ndoto. Wakifurahi wanasema Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Anaendelea, ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Yaani mataifa wanawaambia kwamba watu wa Israeli wanatoka utumwani, Bwana amewatendea mambo makuu. Halafu mzaburi anaendelea, Bwana alitendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Haya sasa, tunaenda sasa mstari wa 3. E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa. Maana yake waliofungwa, waliokuwa utumwani, warejeze nyumbani. Kama vijito vya kusini, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Kama mtu unapokuwa unapanda unatoka jasho nini, shida shida na nini, lakini unapokuwa unavuna utakuwa na furaha. Au mama yule kwa mfano, labda na uchungu wa kutaka kujifungua, ni shida, anapata maumivu na nini, mpaka pengine anapiga kelele, lakini akishajifungua na kumwona ule mtoto aliyezaliwa, oh, ule uchungu wote na kadhalika unaisha. Kwa ndio ametumia hayo maneno, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Alafu anaendelea, ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Haya, lugha hiyo hiyo, mtu unaenda kupanda, pengine una shida, unalia shida na kadhalika, unapozichukua mbegu zako na nini, lakini unaporudi sasa, unapokuwa unavuna, ni shangwe, ni shangwe. Kwa hiyo mpendwa ndugu yangu, na sisi inabidi sasa tuwe na furaha, tumkumbatie Mwenyezi Mungu ili siku Yesu atakapokuja ule ujio wa pili ambao hatujui ni lini, na sisi sasa, kwa vile hapa duniani pengine ni mateso na mahangaiko ya dhambi na kadhalika, shida na kadhalika, na majina yetu kama yameandikwa kwenye kile kitabu cha uzima, Yesu atakapokuja na sisi tuwe sasa tunafanya hivi, tunashangilia kama yule Bwana ambaye anarudi baada ya na mavuno yake akifurahi. Somo la Injili kutoka Injili ya Luka sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 6 una maneno mazuri. Unaeleza jinsi Yohane Mbatizaji alivyoitwa na Mwenyezi Mungu kama nabii akitangaza ubatizo wa toba. Alafu Luka anaeleza, anasema kwamba huyu Yohana kweli kweli alitokea katika historia, kwa sababu anatoa matukio fulani, viongozi fulani ambao wakati ule walikuwepo na wanatawala, na Yohana akaitwa na Mwenyezi Mungu kufanya utume wake. Sikiliza somo hili. Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Ponsio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene, wakati wa ukuhani wa mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu likamfikia Yohane mwana wa Zakaria jangwani. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi, kama ilivyoandika katika chuo cha nabii Isaya. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Kwa unaona Yohana alikuja katika kipindi cha historia kama tulivyosikia, na maneno yale ambayo yatoka kwenye chuo cha Isaya tumeyasikia, na Yohana alivyokuwa anahubiri ubatizo wa toba, anaandaa maandalizi ya Yesu Kristo. Tutakuja lakini kuona kadri siku zinavyoenda. Na unaona maneno haya kutoka chuo cha nabii Isaya tuliyosikia, ambayo Luka aliyachukua, ni sawa na somo la kwanza tulisikia maneno ya kutoka katika kitabu cha nabii Baruk ya kuitengeneza mapito ya Bwana, kila bonde kujazwa, kila kilima kushushwa, kuhakikisha kwamba njia ni safi. Kwa hiyo ujumbe ni ule ule, mabonde na milima yaliyoko moyoni mwako katika maisha yako, hakikisha unayasawazisha ili ukujiandae vizuri na kipindi hiki cha Majilio. Halafu sasa somo la pili ni zuri sana, ambalo linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya kwanza aya ya 3 mpaka ya 6 na aya ya 8 mpaka ya 18. Paulo anawasifia Wafilipi hawa kwa imani yao iliyokuwa nzuri.
Anasemaje? Ndugu zangu, namshukuru Mungu wangu kila wakati niwakumbukapo, siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Unaona ushirika waliokuwa nao katika kuieneza Injili, walikuwa na imani. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Na nasema maana Mungu ndiye shahidi wangu. Halafu na maneno mengine yanaendelea. Kwa Wafilipi hawa Paulo anawapongeza, anawasifia, anamshukuru Mungu kwa imani yao. Kwa unaona hata sisi, na kimsingi Dominika ya pili, unajua Majilio, dhamira kuu ni imani. Unapomsubiri Bwana wetu Yesu Kristo wa pili, lazima tu watu wa imani. Dominika ya kwanza ilikuwa ni matumaini, lakini hapa dhamira kuu ni imani. Hawa Wafilipi ni mfano mzuri kwetu wa kuwa na imani katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo wewe kama Mkristo, lisha imani yako, fanya toba, soma neno la Mungu, pokea Ekaristi ya kitubio, pokea Ekaristi takatifu, tenda matendo mema, mabaya achana nayo na kadhalika. Na hivyo sasa nimalizie kusema kwamba hivi unadhani ni mabonde gani unayo katika maisha yako? Ni milima, vilima vipi vipo katika maisha yako? Na una mpango gani wa kuviondoa hivyo katika maisha yako? Imani ni kitu kikubwa, lakini imani bila matendo imekufa, kama asemavyo Yakobo. Tuombeane katika safari hii ya kiroho, kipindi cha Majilio, ili mimi na wewe tuweze kunufaika na kipindi kiroho. Nikutakia neema na baraka. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule za msingi na sekondari kama vile daftari, kalamu, vitabu vya mitaala mpya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Sehemu pekee unaweza kutimiza mahitaji haya kwa mara moja ni duka lako kongwe manispaa ya Tabora, TMP Bookshop. Duka linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 mchana hadi saa 11 kamili jioni kwa siku za kazi. Jumamosi milango ipo wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 hadi saa 11 kamili jioni. Tupo karibu na kiwanja cha Chipkizi mkabala na zamani ilipokuwa Diamond Talks. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Aidha, dukani kwetu utapata machapisho na vitabu kede kede vya dini ikiwa ni pamoja na Biblia, misale, rejista ya kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na hitaji lako. Tumejitosheleza. Kumbuka TMP Bookshop tulianza, tunaendelea na tunaongoza katika uuzaji wa vifaa mbalimbali vya shule za msingi, sekondari na vya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi wasiliana na Sister Zawadi kwa simu namba 0754039465.